Watching CFAM TV, House of Prayer.
Mayianana? Kamayiana sinanu. Kashipa atii kanisa e Bishop. Maishunye taata enchipai. Ketamayianaki enkikau, tejo enkikau. Mama ya kwanza Bosiririm latudung'o enkolong. Etamayianaki Jumapili neishoo Enkai enkerai. Nkera ong'uan. Naata sinanu ile. Kagira ailepunye ormarei le Siteru. Kanyor Enkai. Katii kanisa e Bishop. Naamayiana aishori ormarei. Nanyor familia, nanyor pookin iltung'anak pookin le kanisa. Amaa taa nkanashara, tukue madada, wacha kufanyia hivi mkono hivi. Tonyora tumeingia kanisa ya Bishop. Nimeokoka nampenda Yesu. Na naishi hiyo kanisa sitoki. Hata kama mzee yangu anakunywa pombe anakunywa kidogo. Siku hizi anajali watoto. Na anajenga nyumba mpaka niende mbele.
Tunasema hakuna kama wewe Bwana, Bwana wa twakushukuru, hakuna kama wewe Bwana, Bwana wa twakuheshimu, hakuna kama wewe Bwana, Bwana wa mabwana. Leo tunasema unastahili Bwana wa mabwana, wewe ndiye nguvu yetu, wewe ndiye ngao yetu, wewe ndiye ushindi ndani ya maisha yetu. Tunakusifu, tunasema hakuna kama wewe. Umekuwa mdhihirisho ndani ya maisha yetu, umetupigania, umetutetea Jehova, umetuinua Baba hadi hujamaliza.
Lako Mfalme, tukiliinua jina lako mchana wa leo. Baba, tazama tuko mahali hapa Mfalme, tukiliinua jina lako Mfalme wetu, tukisema wewe ni Ebeneza katika maisha yetu, tukisema wewe unaweza, mwana wa Mungu, tukisema hakuna kama wewe Bwana. Baba yetu na Mungu wetu uliye juu mbinguni, tazama Mfalme, tunaenda kukaa chini na kusikiliza neno lako. Tazama mnenaji wa siku ya leo Bwana, tazama ni birika tu anamimina kutoka kwako Bwana. Baba yetu na Mungu wetu uliye juu mbinguni, mpe Bwana maono Mungu wa Israeli, mpe Bwana hata maneno ya kutoka kwako Bwana. Hacha asiseme kutoka kwake Bwana, lakini aseme kutoka kwako Mfalme. Wacha anene kutoka Bwana kwako, anene Mungu mausia yako Mfalme mchana wa leo, aseme hata Mungu watu wako waponywe Bwana mchana wa leo. Wengine Mungu waokoke walioko mahali hapa, hata wale Mungu walioko katika manyumba haya Jehova, watakaosikia neno lako mchana wa leo Bwana, tazama wataokoka na watakuheshimu. Baba yetu na Mungu wetu uliye juu mbinguni, Bwana tunakuomba Bwana wa majeshi, tupe mioyo Mungu wa kushuka na kunyenyekea na kusikiliza neno lako mchana wa leo. Baba yetu na Mungu wetu uliye juu mbinguni, ninakushukuru, ninakuinua, ninasema ni asante Bwana kwa ajili ya masaa na Bwana na wakati kama huu. Ninakuinua, ninasema ni asante, na kwa jina la Yesu nimeomba na kuamini. Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Amen. Nilikuwa nasema kaeni. Nilikuwa natulia, lakini shida imenichokoza. Haleluya. Amen. Nilikuwa sisikii vizuri wiki mbili, lakini shetani ni mwongo. Bwana Yesu apewe sifa. Amen. Jana niliamka nikaenda hospitalini. Nilirudia maana nilienda ile wiki. Nikaenda kajaribu kuangalia ile wale watu wako pale.
Tuendelee kabisa, tuishie ndani ya Bwana. Bwana Yesu apewe sifa. Basi sina mambo mengi, maana nataka tu ninene kile Bwana ameweka ndani ya maisha yangu na Mungu wetu ataenda kutubariki. Haleluya. Kwa hiyo nataka tu moja kwa moja, naomba tu unipe masikio na unipe macho na usikie neno la Mungu. Bwana asifiwe sana. Ule Shamansi amesema, ambaye ameomba kwamba neno la Mungu inapokuja patia nafasi. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo kwa wakati huu tu tukienda kusoma neno la Mungu, naomba tu upatie Bwana nafasi. Na naenda kuzungumza kuhusu Walaitobirani. Bwana asifiwe sana. Yaani kuna nini?
Mfinyanzi. Bwana asifiwe sana. Mfinyanzi, walaitobirani. Haleluya. Kwa hiyo tutaenda kuzungumza kuhusu hiyo. Najua Yesu ni mfinyanzi. Yeye anaunda kitu ambaye ijaumbika mpaka ambaye inakuwa kitu ya maana. Bwana asifiwe sana. Mungu wetu ndio ametuumba. Bwana asifiwe sana. Saa ingine anatafakari mambo ya Mungu nikasema kwamba yaani amenitengeneza mpaka nikiwa hivi. Bwana asifiwe sana. Akaniweka kila kitu, ndio maana mimi niko maridadi saa hii. Kwa hiyo Mungu wetu ni mfinyanzi. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Lakini pia mfinyanzi wakati inatengenezwa kitu yoyote inakuwaga ni chungu, ni ngumu, lakini inapo malizika inakuwa kitu wa maana sana ambaye kila mtu anatamani. Bwana asifiwe sana. Jina la Yesu libarikiwe. Kwa hiyo nataka tu tuende tusome, na nataka tusome kwa lugha mbili au tatu, Kisungu, kila kitu, lakini kwa ajili ya muda tusome tu na lugha mbili na Bwana atatubariki sana. Haleluya. Yala jola mirakonosi. Tunaenda. Sema tunaenda. Tunaenda. Ama unakaa mimi naenda. Jina la Yesu libarikiwe. Amen. Lazima tunaenda maana Bwana anatufinyanga, anatutengeneza na lazima tunaenda. Haleluya. Amen. Amen. Na twende katika kitabu ya Yeremia mlango wa 18 pale mstari wa kwanza mpaka mstari wa 4 au mpaka wa 5. Yeremia mlango wa 18 mstari wake wa kwanza mpaka mstari wa 5. Nani amepata? Kwa Kiswahili?
Neno la Bwana. Neno hili ndilo lililomjia Yeremia kutoka kwa Bwana kusema, ondoka ukashuke mpaka nyumba ya mfinyanzi, na huko nitakusikizisha maneno yangu.
Ehe. Ndio. Ehe. Ndio. Mhm.
Basi nikashuka mpaka nyumba ya mfinyanzi, na tazama, alikuwa akifanya kazi yake kwa magurudumu.
Ndio. Mm. Mhm.
Na chombo kile alichokuwa akikifinyanga kilipoharibika mkononi mwake yule mfinyanzi,
Aigo. Mm. Mhm.
alikifanyiza tena kuwa chombo kingine kama alivyoona vema yule mfinyanzi kukifanya.
Mhm. Mhm.
Ndipo neno la Bwana likanijia kusema,
Mhm.
E nyumba ya Israeli, je, siwezi mimi kuwatendea ninyi vile vile kama mfinyanzi huyu alivyotenda?
Mm. Mhm.
Asema Bwana.
Yes.
Angalieni kama udongo ulivyo katika mkono wa mfinyanzi, ndivyo mlivyo ninyi katika mkono wangu, e nyumba ya Israeli.
Mm. Mhm. Amen. Bwana Yesu apewe sifa. Amen. Masai?
Nejo inji, ele rorei ninye oewuo enetii Yeremia eing'ua Olaitoriani ojo, tudumunye tadou shomo enkaji olaitobirani loo ntokitin oo nkulupuok.
Mm. Mm. Ing'ua Olaitoriani. Mm. Mhm.
Ore teine naisho nanu iyie toning'o irorei lainei.
Ndio. Mhm.
Nadoyio nanu alo enkaji olaitobirani loo ntokitin oo nkulupuok.
Mm.
Ore teine neasisho ninye tenkeju enye engarri.
Mhm.
Ore apa ina masaai naitobirita ninye tenkulukuoni, tenerruoyo tenkaina olaitobirani loo ntokitin loo nkulupuok, neitoki aitobir aitayunye enkae masaai, anaa enadol olaitobirani loo ntokitin oo nkulupuok, enaa enadol aa sidai teneas.
Mm. Mhm. Mm. Mhm. Mhm. Mm.
Neitoki ororei lolaitoriani alotu enatii ejo, Naaji e Israel, emaidim nanu aikuna tentae enaa enaikuna olaitobirani loo ntokitin oo nkulupuok?
Mm. Mhm.
Olaitoriani ojo. Ng'ura, ore enaa esarng'ab tenkaina olaitobirani loo ntokitin oo nkulupuok, nejia itiu intae tenkaina ai, naaji e Israel.
Mm. Amen. Bwana Yesu apewe sifa. Amen. Nataka tu kunena kwa ufupi sana habari ya mfinyanzi. Bwana asifiwe sana. Biblia imesema mahali hapa, huyo ni habari ya Yeremia. Wakati Mungu amemwambia Yeremia teremka mpaka katika nyumba ya mfinyanzi. Bwana Yesu apewe sifa. Na kwa nini alikuwa amemwambia Yeremia teremka mpaka katika nyumba ya mfinyanzi? Kuna kile Mungu alikuwa anatenda katika maisha yake. Bwana Yesu apewe sifa. Na Biblia inasema kwamba na akateremka. Bwana Yesu apewe sifa. Wakati Mungu anataka kukutengeneza uwe mtu wa maana, mpatia Mungu nafasi ya kutengeneza. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa mwanzo nimesema kitu kutengenezwa ni ngumu sana na ni chungu. Na lakini unapomalizika kitu inakuwa kitu ya maana sana. Mkristo huwezi tu kuwa mtu wa maana kama hujatengenezwa. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Najua wakati ilikuwa hatujaokoka hatutakuwa Sisi ambaye sio watu wa maana sana. Bwana asifiwe sana. Hautamaniki. Lakini saa hii unatamanika maana Mungu amekutengeneza. Mungu amekuokoa na Mungu akakutengeneza. Jina la Yesu libarikiwe. Kwa hiyo patia Mungu nafasi akutengeneze. Biblia inasema kwamba na akateremka. Na akasema kwamba hiyo mstari wa 4, wakati hiyo chombo iliharibika kwenye mikono ya mfinyanzi, na akasema tena akatengeneza tena iwe mzuri. Jina la Yesu libarikiwe. Haleluya. Unapoharibika Mungu wetu anakutengeneza. Unakuwa mtu wa maana. Jina la Yesu libarikiwe. Haleluya. Mungu anamtengeneza. Anatoa vyombo ya maana. Jina la Yesu libarikiwe. Biblia inasema kwamba hiyo chombo wakati imeharibika kwenye ile mkono ya mfinyanzi, ya ule mtengenezaji, maandiko inasema kwamba na akatengeneza tena akawa chombo tena ya maana. Jina la Yesu libarikiwe. Haleluya. Mungu wetu unapoharibika anakutengeneza. Hii meza saa hii imetengenezwa vizuri. Naona saa hii ni maridadi, ni kitu ambaye inatamanika kabisa, na lazima imenunuliwa na pesa mingi, sio kidogo tu. Ni kwa ajili ya nini? Ule mtengenezaji ametengeneza vizuri na mpaka ikakuwa meza ya maana sana, ambaye mtu akipita pale, mama akipita pale, maana sio sana wazee aangalie sana mamesa. Wamama sana anasema kuna meza nimeona mahali, anaenda kumwambia baba baadaye, kuna meza nimeona mahali ile ni mzuri sana. Kwa hiyo ukininunulia hiyo basi na ngororoni. Bwana Yesu apewe sifa. Ndakubusu tu tatu au mbili. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo akatengeneza mpaka huyu mama akaenda kuona hii meza. Nafikiri sio hiyo siku hiyo ameona akakuja akachukua siku hiyo. Lazima ameona siku nyingine na akaenda akajipanga akalipalipa nusu. Wa mama anafanyaka wengine ambaye ana akili hivyo, ili asikule pesa yote, anaenda kidogo anapatiana mpaka iwe mpaka amalize. Bwana asifiwe sana. Mpaka akaleta kwenye nyumba. Maana ni chombo ya maana. Jina la Yesu libarikiwe. Na sisi kwa Mungu wetu tunatengenezwa mpaka unakuwa mtumishi wa maana, mama ya maana sana. Haleluya. Kijana ambaye anatamanika, mama ambaye anatamanika. Bwana Yesu apewe sifa. Najua wakati Mungu anatengeneza mtu na amue macho sana. Mungu anakutengeneza, ulikuwa ni mtu ambaye hata watu hawakuoni wakati hiyo. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini ingia ndani ya Yesu, huyu mfinyanzi akutengeneze. Haleluya. Unakuwa siangiki ya maana, unakuwa baba, unarudi kuwa kijana mpaka watu wa nje hata anakutamani. Jina la Yesu libarikiwe. Mpaka ilimwajini anege. Haleluya. Jala jana ilimwajini. Haleluya. Anaona mama ametengenezwa na Yesu mpaka unamtamani tena. Na wakati ile yote huko unatamani. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Lakini wakati Mungu amekutengeneza unatamanika, unakuwa mtu wa maana. Jina la Yesu libarikiwe. Kwa hiyo chunga sana, mwambie mtu chunga sana. Wakati Yesu akukutengeneza uwe macho sana. Bwana Yesu apewe sifa. Maana ni mtengenezaji. Haleluya. Unakukuta haujui kuvaa mpaka unajua kuvaa suti. Haleluya. Unakuwa mtu wa maana sana. Mimi napenda huyu Yesu. Kaa tu Yesu maana nikikuja. Bwana Yesu apewe sifa. Wapendwa, huyu Mungu ni mzuri. Biblia inasema kwamba wakati ameshuka mpaka katika nyumba ya mfinyanzi, my God, akatengenezwa mwanaume, akatengenezwa mtu, akakuwa mtu wa maana. Bwana Yesu apewe sifa. Akakuwa msaada katika mataifa. Jina la Yesu libarikiwe. Biblia inasema wakati hiyo chombo imeharibika na katika mikono ya mfinyanzi akatengeneza tena akakuwa kitu ya maana sana. Jina la Yesu libarikiwe. Hebu soma hiyo mstari wa 4 inasemaje? Niyo inasema hivyo. Lakini jaba mara balona ngosimu hii. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Waje Biblia ya masimu. Unaweza soma yeye inasema yeye ikifika moto imekusha. Alafu jina la Yesu libarikiwe.
Chombo kile alichokuwa akikifinyanga kilipoharibika mkononi mwa yule mfinyanzi, alikifanyika tena kuwa chombo kingine kama alivyoona vema yule mfinyanzi kukifanya.
Ehe. Ndio. Ehe. Haleluya. Ndio. Haleluya. Wakati hiyo chombo imeharibika katika mikono ya nani? Ya mfinyanzi.
Haleluya. Akatengeneza tena, maana amesema lazima nitengeneze, maana inafaa sana. Jina la Yesu libarikiwe. Jina la Yesu libarikiwe. Kwa hiyo hata haijalishi umeharibika kiasi gani, haiharibiki umeharibika kiasi gani, haijalishi hiyo, lakini unapompatia Mungu maisha yako itawale. Bwana Yesu apewe sifa. Unampa Yesu maisha itawale na kutengeneze. Najua sio rahisi. Haleluya. Kutengenezwa dada, ndugu, sio rahisi. Bwana asifiwe sana. Sio rahisi. Hebu mwambie ule mke wangu wakati ameanguka hiyo mkono, wakati ule msaa alikuwa anatengeneza, ye nilikuwa nashika hivi, ye, ngoja tu, ngoja tu kidogo, maana ni uchungu. Haleluya. Lakini ametengenezwa saa hii iko sawa. Jina la Yesu libarikiwe. Iko sawa. Kwa hiyo kutengenezwa ni chungu, lakini utakuwa chombo ya maana sana. Na Biblia inasema kwamba chombo wakati anajitakasa, haleluya, Mungu anamfanyia kazi mzuri. Bwana anatumia kwa kazi mzuri. Unatumika vizuri. Jina la Yesu libarikiwe. Haleluya. Kwa hiyo mpatia Mungu afinyange. Fatia Mungu nafasi akutengeneze. Ni chungu najua. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Maana kama hatupatie Mungu wetu atutengeneze, hatutakuwa wazuri. Bwana Yesu apewe sifa. Hatutaona ile mbingu ambayo tunataka kwenda. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo mchana wa leo, kwa hiyo neno la Mungu sitataka kuongea mengi, lakini nataka kusema mtu wa Mungu, patia Bwana nafasi ya kutengeneza. Bwana Yesu apewe sifa. Patia Bwana nafasi ya kutengeneza. Muongoje Bwana akutengeneze. Jina la Yesu libarikiwe. Hata kama mapito tunapitia, lakini tumpe Mungu nafasi. Jina la Yesu libarikiwe. Yeah. Tupatie na Mungu akukutengeneza uwe mtu wa maana sana. Mtu wa Mungu, tukae vizuri kwa Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Mungu anatamani sana aone tunainuka na tunamfanyia kazi ya maana katika ufalme wake. Jina la Yesu libarikiwe. Haleluya. Na hiyo mstari wa 5, usome hiyo wa 5. Nikienda kumalizia.
Ndipo neno la Bwana likanijia kusema,
Ehe, Yeremia ndiye anasema ndivyo Bwana neno la Mungu akinijia akisema, yeye nyumba ya Israeli.
E nyumba ya Israeli, je, mimi siwezi kuwatendea ninyi vile vile kama mfinyanzi huyu alivyotenda? Asema Bwana.
Asema Bwana.
Angalieni, kama udongo ulivyo katika mkono wa mfinyanzi, ndivyo mlivyo ninyi katika mkono wangu, e nyumba ya Israeli.
Bwana Yesu apewe sifa. Imeisha? Imeisha hiyo mstari. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Kwa hiyo kama vyombo au nini anasema nini? Esarngap, yani matope ikiwa kwenye mkono ya mfinyanzi. Haleluya. Mafundi anajua hiyo, anatengenezaka vitu, ana nini akitoa ile tofali, ana nini kwanza ile nini, ile mchanga, anafuruga, anachanganya mpaka anatoa tofali ambaye saa hii nyumba tunajengea nyumba. Bwana Yesu apewe sifa. Naye Mungu ni hivyo, anatengeneza watu wake vizuri. Ukimpa nafasi akutengeneze. Bwana Yesu apewe sifa. Najua hata shindano ni chungu. Unapoenda hospitali unaandikiwa 5, 10, wengine 20, wengine nasikia ugonjwa wa maziwa. Ukienda sio chini ya 20. Bwana Yesu apewe sifa. Ni uongo? Yaani unapewa mingi sijui kwa nini. Na ashindwe hiyo roho. Lakini si ya maziwa, majona nukule na hapa. Ngea ngatake. Bwana Yesu apewe sifa. Yaani unawekwa sindano mingi na unafikiri unafurahiaga hiyo sindano? Yaani 1 mpaka 20 au 15 nye?
You are watching CFAM TV, House of Prayer.